Today, President is going to have a national address. I know he's going to talk about so many things, the achievement he has made in the last financial year. But I want to state here clearly that there is nothing that we can smell from this government based on what he promised us. Hiyo mambo ya Talanta Stadium, hiyo ni mradi kidogo sana. Usituambie tutakupigia kura kwa sababu ya Talanta Stadium. We are looking at economic growth. What have you put in the economy which we can say it will create employment opportunities? Kama hakuna chochote chenye ambacho inazalisha, hakuna mahali tunatengeneza, cost of power vile Sifuna alisema juzi imeenda juu sana, wewe hauna maana ya kusema ya kwamba unatafuta second term. Sisi tumeambia, nataka kuambia pia Sifuna alisema jambo mzuri sana ya kwamba cost of production in Kenya is too high, na yeye amesema anaenda kuketi chini aongee na watu expertise, wampatie views on what to take the country. Nataka kumwambia ya kwamba wakishakwambia hizo views, zero down as the candidate now. Uwekuja tu address na maneno kama nne ambayo Wakenya wote wakiamka asubuhi watasema tu, we are going to vote for Edwin Sifuna because of 1, 2, 3. Hiyo nataka ikuwa documented. Awe Sifuna, awe ni Kalonzo Musyoka, tunataka maneno three points, like kama ni cost of power, making industrialization easy in our country by reducing cost of production. Ukuje na hiyo blueprint ama ukuje na hiyo selling points ambazo sisi kama wafuasi ambao tunawasupport nyinyi tutajishikilia kwa hayo maneno tukiwaunga mkono. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, tembea na Mudavadi, kutembea na Mudavadi na kutembea na mtu kama Salasya hakuna tofauti. Kutembea na Oparanya is the same as kutembea na Echesa, Rashid Echesa. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, you are suffering because of the you have assembled people whom most people treat as social misfits, watu wenye walikataa kwenda shule, watu wenye hawezi kusaidia kitu chochote. That's why waliona ya kwamba wakifukuza Gachagua second term yako itakuwa rahisi. Sasa jiulize, Kindiki uko na yeye na Kindiki ndiye anatusaidia pia kuficha white, kwa sababu kutembea na mtu kama Oscar Sudi, kutembea na mtu kama huyu Itumbi, Farouk Kibet, wale watu nimekutajia, hao watu sasa ndio picture yako. Sasa niambie, tutakutrust aje na second term wakati unatembea na watu wa aina hiyo? Huyu profesa amekusaidia, lakini sasa shida yenye iko, profesa hata deliver hata constituency yake. Now ukifukuza profesa uende Oparanya, you will have made your second term even more difficult because number one, Oparanya ako na constituency ya watu gani? Tukiwa na Edwin Sifuna, tukuwe na hao viongozi wote ambao wameamua kusupport Edwin Sifuna. Hata kama Edwin Sifuna sahii mahali amefika, anaweza chezea tu number one ama number two. So tuseme umechukua Oparanya na hao wamechukua Edwin Sifuna kama either presidential candidate ama running mate. Do you think people of Western Region will decamp Edwin Sifuna to support Oparanya? It is close to impossible. Ukichukua Gladys Wanga, ujue Gladys Wanga hata mwenyewe kushinda gavana ni shida saa hii as we speak, because now people are going to vote independently from Nyanza. Na I don't think there is any person who has that ability that Raila Odinga had to in rallying people behind candidates. So William Ruto anasuffer kwa sababu wale watu wanatembea na wao. Yeye mwenyewe anaweza kuwa amejaribu kutembea na watu staili ya watu type ya kina Itumbi. I don't expect you to deliver much. In fact amejaribu. Mimi nataka kumwambia wale ndugu zetu wawili walienda wakajiandika kazi. Waluhya wanajua ya kwamba Mudavadi alijiandika kazi kwa serikali ya William Ruto. Tunajua Wetangula alijiandika kazi, akawacha mpaka kiti ya senator ati achukue kiti kubwa. Hiyo ubinafsi ndio imefanya wanaonea wivu watoto ya watu wakijaribu kufanya siasa. Nataka kuambia Edwin Sifuna, sisi tutasimama na wewe. Mimi nitasimama kiti Nairobi, Embakasi South.
And I'm preparing my supporters to rally behind Edwin Sifuna. Here in Nairobi, we shall make sure even Babu Owino will win in Nairobi. Why? Why do I say so? Because all of us, we are going to rally behind Linda Mwananchi. Na tukisimama na Linda Mwananchi na tukuwe na united opposition, tuta sweep. I want to tell President Ruto ya kwamba Rigathi Gachagua peke yake ako na kaunti zaidi ya 12 ambazo ana control. Tukiweka kaunti za Western Region zinaenda 18. Tukitoka hapo tuongeze Ukambani Region zinaenda kaunti 23. So tuko na kaunti 23 ambazo hatuombi kura na ni majority counties ambazo ziko na kura mingi. Hizo kaunti ukihesabu kura zenye tuko nazo, hizo kaunti nimetaja ni kura zaidi ya 3 quarter ya kura ambazo tuko nazo zenye tunafaa tupige. So jua ya kwamba you are running against people who have got already votes na iko sealed. Hii ya Mount Kenya wamelock. Sasa Linda Mwananchi vile nakuja imelock, italock kaunti kadhaa. Kuna Ukambani pia itakuwa locked. So mahali tunakutania na William Ruto ni Mombasa. Na yeye akuja aokote Rift Valley, alafu tuhesabu kura tuone ni ngapi. What I want to tell the united opposition, make sure you are not, kwa sababu yeye mwenyewe amesema atawasambaratisha. So mkisambaratika ama mtu mmoja lazimishe ya kwamba anataka lazima akuwe yeye, mjue ya kwamba tutakuwa tunasaidia William Ruto kuchaguliwa tena. Na mimi kuna baadhi ya watu ambayo mtaniambia mimi niamke niende nipige kura. Mimi nasema wazi, kuna watu kama wewe unajua uliserve William Ruto, Uhuru Kenyatta, na ulifanya maneno ambayo zingine unajua ni kinyume ya sheria. Forget about our support. Sisi si wajinga. Ukituletea mtu mwenye hana kura na ako na challenges 1 2 3, we will not accept. We will not accept someone who is weak, someone who can easily be manipulated. Kuna mtu unaweza kuwa na yeye hapo, umeketi na yeye na haujui the next day atasema nini. Ama kuna mtu huwezi muacha na watu. Kuna mtu ukitembea na yeye kwa njia, ukimwacha na watu, you expect akuwe amechange ile maneno mnaongea na yeye. So watu kama hao, sisi kama mtatuletea, tutasema wacha William Ruto amalize, aendelee kuumiza nchi. Lakini William Ruto performance is below average. Ukiangalia economy, angalia mama mboga, alisema ata reduce cost of living, ameongeza stima, mafuta amewacha ime escalate. Hata kama kuna vita Ukraine na Middle East, hizi vita zinaendelea na watu wame maintain country zao, mafuta fuel ijaenda juu kwa vile Kenya inaenda. Na ndio maana tunasema ushuru mingi umeweka collect kwa mafuta. Hii magari mingi mnazunguka mkifanya siasa, hiyo ndio vitu inaharibia William Ruto. As a government you need to do your campaign while doing projects. But you go to a marketplace to make noise and you have a responsibility to deliver on your manifesto. Those are some of the problems facing William Ruto. And I'm sure he's going to be defeated in 2027 because the margin will be so big. In one single day, you can't steal more than 2 million votes. If Rigathi Gachagua and the Linda Mwananchi, they will make sure that they are united, then William Ruto will have gone home because the difference will be more than 6 million votes. So he won't steal even a million votes. But tukiwacha margin ikuwe kidogo, president mwenye ako kwa ofisi anaweza fanya vile anafanya achukue kura. Lakini pia ajue kuna first chance yenye unaweza fanya, the second chance watu wananchi wanaweza amua kukanyaga barabara na ushindwe, utapitia wapi uende ujiapishe. Hawa ma judges of National High Court, Judge of Supreme Court au judges wote wanaangalia maisha yao ya kesho. Usifikirie wataanguka na wewe kwa shimo ati wachome nje alafu warudi waishi kwa jela. Kitu kama hiyo haitakuwa. Ukisema ni utatumia polisi, polisi pia ni binadamu. Hawa polisi wenye wanabeba bunduki kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wananchi wa Kenya, wanaweza fika mahali waamue ya kwamba they are not going to kill people because of nonsensical things like rigging of election.
Hiyo yote unajua, all those possibilities are there. So make sure that we are going to have a peaceful election. A peaceful election where the sitting can win fairly or can lose fairly. That is what we expect from the government. Na nataka kuambia Mr. Erastus, sijui anaitwa Erastus Ekono ama nani. Huyu mtu amekuwa kama pupu. Mimi sijaiona chairman wa IEBC tunakaa tunaenda kwa election, amemaliza karibu 2 months hajatamka hata, hatujamuona hata mahali kwa function yoyote. How is Erastus preparing to handle election? I don't think this person will deliver a credible election, a free and a fair election as per the constitution. And if he's not going to deliver, ajue the first casualties will not be William Ruto, it will be you, Erastus. If you are limited, if you know that you are unable to preside over this general election, please, I'm requesting you, please resign so that Kenyans can get another person to preside over IEBC. Watu wengi ambao wamesimamia IEBC wamefanya mambo ya ujinga, maisha yao imekuwa ikiisha vibaya sana. Kuanzia kwa Hassan, mimi mwenye nilianza kuona na macho yangu ni Hassan na Kivuitu nilimsikia. So mimi nasema kama Erastus, you are not prepared to handle this general election, please resign. And those who are planning to use goons to suppress voters so that they can steal the election, we are also going to get prepared. Na mimi nataka kuambia United Opposition, tusikuwe ni watu wa kulia kulia ya kwamba fulani amenifanyia hivi. It has nothing to do with your success. Your success will come when you are strong. Be strong. If it's about protecting your votes, make sure that you guard your votes and that you will force what we call credible election, free and fair election. Thanks.